Tumeelewana? Kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 10 tulionao, tunatakiwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi pale tutakapopigia kura kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Uhakikisha unakwenda kujiandikisha, umwambie na mtoto wako, kama ni baba umwambie na mama, kama ni mama umwambie na baba, wote tukajiandikishe. Tusiache kwenda tukasema nishapata kakiparata siendi kujiandikisha. Kiparata kile utakitumia mwaka kesho wakati unampigia Rais Samia kura. Lakini kwa sasa hivi tarehe 11 wote tutoke ndani twende tujiandikishe pale tutakapokwenda kupigia nini? Kura, kwa ajili ya kuwachagua wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Akina mama safi safi. Hayo ndo yametuleta kwenu kuwakumbusha. Tunatakiwa tupate viongozi wengi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wilaya ya Sikonge tunataka tupate wenye viti wa vitongoji wote wanaotokana na CCM, wenye viti wa vijiji wote wanaotokana na nini? Na CCM. Ili mwaka kesho tutoe kura za asante na za pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyeishika nchi. Nchi imesimama, miradi inakwenda, hakuna kilichosimama. CCM oye! Alivyofariki Rais Magufuli, watu walisema nchi itafanyaje? Itasimama, itayumba, tutapata vita. Huyu mwanamke ataweza? Huyu mwanamke kweli? Sisi Tanzania mwanamke akawa rais. Lakini mmeona, mjaona? Hospitali huduma zipo na majengo yanajengwa, si ndio? Watoto wetu wanasoma, shule zimejengwa. Leo ukiiona shule ya chekechea ya serikali unaweza ukasema ni ile ya wamishonari walizokuwa wakijenga, si ndio? Mama anafanya kazi. Kwa hiyo wanawake na Watanzania wote tuna kila sababu ya kumuunga mkono na kumpa miaka mingine mingapi? Mitano. Kuna watu wanasema rais wetu ni muuaji, si ndio? Chadema walikuwa wanasema wale wanawake, na sisi tunasema hivi, tunakubali mama ni muuaji kwa sababu katoa madarasa mabovu, kaleta madarasa mapya tena mazuri, si ndio? Mama kaua mabarabara ya mchanga, kila sehemu ukipita kuna lami. Uongo kweli? Kweli. Ukienda hospitali dawa zipo hazipo? Zipo. Watoto wetu wameongezewa mishahara wafanyakazi, si ndio? Wengine wamepandishwa madaraja. Leo nikienda kujifungua natamani nibaki mlo hospitali tu humo, kwa sababu pananukia panuki, kwa sababu mama kafanyaje? Kasimama. CCM oye! Sisi wakulima mbegu si tunapata? Pembejeo na mbolea si tunapata? Kwa hiyo sisi tunasema sisi na Samia mitano
tena. Nakumbuka mwaka juzi tulifanya maadhimisho hapa hapa la wiki la UWT. Mnakumbuka mlokuwepo? Lengo letu ni sisi tunatembelea kila baada ya mwaka mmoja au miezi miwili kwa sababu tunawapenda wote. Hatuna, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna inayemnyanyasa mtu kusema kwamba eti yuko hivi au mimi niko hivi. Hapana. Yote sisi ni watu hawa wamoja. Na ndiyo kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini angekuwa Chadema hapa, wao kazi yao ni kupiga kelele tu. Mheshimiwa Rais amefanya hivi, Mheshimiwa Rais yuko hivi. Hebu waulizeni toka wako hapa na kelele zao. Mshaona wamekuja kuwatafuta? Lakini sisi hapa mnatuona ni kwa sababu ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Tunajua tupite wapi, tufanye vipi ili tuweze kuja kuwafikia nyie wananchi. Lengo ni kubwa, tukasema twende tukaungane na viongozi na wananchi wetu kwa ajili ya kuwashika mkono, kwa sababu sisi tunaelewa umuhimu wa nyie watu mliopo hapa Kidugalo. Sambamba na hayo, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kama alivyosema katibu wangu. Jamani, wale wana tabia hii moja. Tuna mambo mawili. Kwa sababu gani serikali za mitaa hii tunakwenda kwenye daftari la kudumu? Anaweza akaja kwamba hivi ng'omwe na masala mwe mkawa chague na wenye viti wa mitaa watawasaidia nini?
Nyie mwambieni wewe ambaye mwenye akili nyingi, nenda ukakae na akili zako nyingi, lakini sisi tunakwenda kujiandikisha ili tuende tukachague viongozi tunaowataka, na huu ndio ni wakati wenu, sio mwekee mradi kiongozi. Na wakija kuwadanganya wale watu wa Chadema upande wa pili, nyinyi wakataeni. Lengo lenu ni nini? Kuchagua nini? CCM. Na ndio maana tunasema Mama Samia mitano tena, kwa sababu yule mama ametufanyia mambo mengi. Sasa hivi ukienda wapi unakuta majengo yanang'aa. Ukienda wapi anakuambia majengo yanang'aa. Hivi mtu anamwambia Mama Samia muuaji. Mama angetaka kutuua, sasa tuteketeza nchi yote. Ameua nini? Mama ameua vitu vilivyokuwa vibovu, amefufua vitu vizuri. Mfano vitu vizuri kama hivi mnaona mahospitali, barabara zetu. Ukianzia hapa Misheni mpaka uende ukaipata mkoa wa Tabora, ni taa zimefungwa pote, ukitembea usiku kama mchana. Leo mtu atudanganyaje kwamba usichague Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi ndicho chenye dola, mtu asiwadanganyeni, na ndicho kitakachokuja kutusaidia sisi. Maneno mengi sana wanaongea, wanapita kuwadanganya wananchi. Tuchague chama gani wakina mama? CCM ndio chama kizuri kinachoweza kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Lakini wakina mama wenzangu na wakina baba, sisi hapa tupo tumekuja na kizawadi kidogo. Hichi kizawadi tutapita tunamgawia mmoja mmoja. Naomba mkipokee kwa mikono yetu na kwa mikono yenu miwili.
Kila mwaka huwa tuna maadhimisho ya wiki la UWT kiwilaya. Nadhani mwaka juzi tulikuja mahali hapa tukapanda na miti, lakini vile vile mwaka huu tena, mwaka jana hatukufanikiwa kuwepo hapa, tulienda hospitali ya Mlogolo kwa ajili ya kuwaona wagonjwa, lakini mwaka huu tena tumepata neema. Hii ni neema, si ndio mama zangu na baba zangu? Mwaka huu tumepata neema ya kuja kututembelea katika kituo chetu hiki hapa cha Kidugalo. Tunawashukuruni sana wilaya, sisi kama kata tunawashukuru sana kwa kutupa fursa hii, maana hii ni fursa. Tunawashukuruni sana, karibuni wakati mwingine tena, sio mpaka tuadhimishe tu maadhimisho haya, muda wowote hao wazee wetu wapo, hata mwezi ujao, hata kesho kutwa mkipanga, mnaweza mkapanga tu mkaja kutusalimia kata yetu ya Misheni.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya uongozi wa hospitali. Shukrani zangu za dhati ziende kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa eneo hili la UWT, mwenyekiti pamoja na uongozi mzima, mwenyekiti wa UWT pamoja na uongozi wako mzima na wajumbe waliofuatana nao, kwa moyo wa dhati, kwa niaba ya uongozi wa hospitali tunawashukuru sana. Haya mnayoyafanya kwa ndugu zetu ni matendo ya huruma ambayo kweli sisi kama uongozi wa hospitali tunathamini na tunapenda kushukuru kwa huo moyo ambao mnauonyesha. Lakini zaidi ya yote ambacho ninaweza kusema tena, wakati mwingine mtakapopata muda, najua mmekuwa mkipata muda na kuja hapa mara kwa mara, na kama sio hapa mmekuwa na historia ya kuja hospitalini na huko mkitoa zawadi na misaada kwa wagonjwa pale hospitalini. Lakini pindi mtakapopata muda tena kwa ajili ya matendo kama haya ya huruma na ukarimu kwa watu walio na uhitaji, hospitali na kanisa la Moravian kwa ujumla, milango iko wazi, tunawakaribisha na tutapenda kuendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika eneo hili na maeneo mengine. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na kushukuru Mama Samia kwa kweli, kumbe na sisi wanawake tunaweza. Hakika Mama Samia umeweza, tunakushukuru kwa mambo yote. Kwa kweli Sikonge imebadilika, tumekuwa tunatembea mwanga unatunani hii yaani shule zimekuwa nyingine, Sikonge shule zimebadilishwa. Kwa kweli tunakushukuru sana Mama Samia, miaka tena 5 bea kwa Mungu azidi kukulinda, akulinde na akutangulie katika uongozi wako.
Amina mama.
Nawashukuru sana wakina mama wa UWT kwa kazi walioifanya. Mungu awabariki ili waweze kutuwezesha na Samia ili uongozi wake uendelee vizuri, usiwe na tatizo la aina yoyote.